Hello guys, welcome to this YouTube channel. Ninawapenda sana, ninawapenda sana. Mtazamaji wangu, kuna mambo ningependa tukaweze kuzungumzia. Kuna hili suala ambalo ya kwamba sisi, mimi na wewe, wewe ambao unatazama hii video, kuna zile changamoto ambazo wazazi wetu walipitia. Kuna zile shida ambazo walipitia. Wengine labda tulikuwa tunafukuzwa shule kwa sababu ya school fees, na sio kupenda kwa wazazi wetu, hawakuwa nayo. Kwa hivyo wewe ambao unatazama hii video, wakati ambapo unafikiria yale ambayo ulipitia wakati ambapo wazazi wako walikuwa wanakukuza, ni nini ambacho kinasababisha unatia bidii katika chochote ambacho unafanya? Mtazamaji wangu, wacha tuwe na bidii, wacha tufanye bidii katika chochote ambacho tunafanya. Kama ni biashara, kama umeajiriwa, kama ya kwamba ni masomo, tafadhali, tafadhali wacha tutie bidii. Yale mapito ambayo tulipitia kwa sababu ya wazazi kukosa ABCD, kukosa pesa, kukosa pesa ya kutununulia uniform, wengine mlikuwa mnavaa nguo ambazo zimepigwa viraka, na sio kupenda kwenu na sio kupenda kwa mzazi wako. Lakini tafadhali nasi wacha tung'ang'ane ili ya kwamba watoto wetu wasipitie yale mapito ambayo tulipitia. Mtu wa Mungu, usijidharau, usikate tamaa. Zile mashida ambazo ulipitia katika jamii yenu, na hata unapopiga picha back to your home, pale ambapo umezaliwa, ile picha ya mahali pale ndio inafaa ya kwamba ikufanye utie bidii katika chochote unafanya. Because bila kutia bidii, bila kufanya bidii, hakuna mahali tunaenda. And let us have a vision, let us have a dream, let us hope for the best in future. Na ya kwamba when we hope for the best, ninaamini ya kwamba hata jamii zetu zitafurahia. Saa zingine labda ulipitia mapito, maisha ya mateso, haukuwa na mtu wa kukushikilia, wengine hamkulelewa na wazazi wenu, wale ambao walikuwa your caretaker, wale ambao walikuwa watu ambao mnaishi na wao wanakutesa, kuna vitu basic needs haukuwa unapata. Tafadhali wacha tung'ang'ane ili ya kwamba wale watoto ambao tuko nao waweze kupokea zile vitu ambazo hatukuwa nazo. Some of us, mama zetu walipitia mapito, waliteswa na baba zetu. Wengine hata wametulea wakiwa single mother. Tafadhali ng'ang'ana ili ya kwamba hata mke wako ambao uko naye asipitie yale mapito ambao mama yako alipitia. Ya kwamba asiteseke vile ambavyo mama yako aliteseka. Na ya kwamba kama huyo mama yako bado ako mzima, tafadhali, tafadhali ng'ang'ana uone vile ambavyo maisha yake itabadilika. Huenda alikuwa anaishi nyumba inanyesha ndani, imebomoka. Tafadhali omba Mungu akupanulie mipaka, akuongezee ili ya kwamba ukaweze kumjengea kanyumba na Mungu atakubariki. Za yale mapito ambayo tulipitia katika utoto, katika ujana, wache itufanye tutie bidii katika chochote ambacho tunafanya. Tafadhali usikate tamaa. Tafadhali usione ya kwamba maisha ni kama imefika mwisho. Hapana, haijafika mwisho. Just believe in the God, kwa Mungu. Yesu mwenyewe hakutoka ile familia ambayo ilikuwa tajiri, but you can see alikuwa mkombozi na hadi sasa hivi ni mkombozi wetu. Kwa hivyo tafadhali wacha tutie bidii katika chochote ambacho tunafanya. Wacha kujidharau, wewe ni mtu wa maana sana sana sana. Ha? Wewe ni mtu wa maana.